Kwa hiyo ibada ya leo nitakachokwenda kukifanya, tunakwenda kujifunza roho ya unabii kwa ujumla. Tukumbushane kwa sababu kanisa letu linakuwa. Yaani kanisa letu is not the same. Kanisa letu linakuwa. Na hata hivyo sisi washiriki wenyewe inabidi tukumbushane. Sasa makumbushano ya leo yako katika roho ya unabii in general. Then kuanzia kesho tutajifunza roho ya unabii, lakini tukijikita kwenye swala zima la nini? La afya. Kwa kweli ni aibu kwa Mwadventista Msabato na nuru tulionayo unakuwa na utapiamlo. Afya yangu hii haina utapiamlo. Ni afya ya Bwana kabisa, msione hivi. Iko vizuri. Kwa hiyo Mungu atubariki sana. Kwa hiyo leo tunakwenda kufundishana, wala sitahubiri, tutafundishana kuhusu roho ya unabii, tukumbushane, maana tumebatizwa na tukaapa kwayo, tunakumbushana kiurahisi tu, na ndio maana nikaandaa presentation, na nimwombe mzee wangu niwie radhi sana kama utaweza kuja kukaa hapa ili uweze kuona vizuri, na daktari, na hapo kuna madaktari wawili karibuni hapa ili muweze kuona vizuri, ili somo letu liende vizuri sana. Basi ninapokwenda kuanza, tuombe ili Bwana ashuke aje atufundishe. Si ni sawa eh? Asante, tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa watoto hawa wazuri leo wamekuja kanisani kuisikia sauti yako. Shuka sasa uweze kuongea na sisi katika jina lako Yesu Kristo, amina. Roho ya unabii. Roho ya unabii ni kipengele cha imani yetu kama Waadventista wa Sabato. Ni kipengele kabisa kama Waadventista wa Sabato. Na kichwa cha somo ndo kama kinavyoonekana hapo, ni roho ya nini? Ya unabii. Sasa iko hivi, leo nitafundisha wala sitahubiri. Na nyie mtakuwa mnafuatilia pale, mnafuatisha. Na bahati nzuri yale maandishi sijaweka maneno yangu, zote ni quotation, na tutasoma mafungu, mtakuwa mnafuatisha. Sasa kuna wakati fulani mwanadamu alikuwa na fursa ya kuweza kuonana na Mungu mubashara. Yaani wazazi wetu wa kwanza ambaye ni Adam na nani? Tujibu tu, ni ibada kuu lakini tujibu tu, tutajifunza. Wazazi wetu ambaye alikuwa ni Adam na nani? Hawa walikuwa na fursa ya kumuona Mungu mubashara. Yaani hakukuwa na pingamizi lolote lile. Walikuwa na uwezo wa kumuona Mungu live, vijana wanasema kumuona Yesu live na kuwaona malaika live. Ndugu zangu nawaambia, hapa malaika akishuka hapa tulipo hapa, yaani kwa utukufu wake hapa malaika akishuka hapa, tutaangamia wote. Malaika akishuka hapa, yani ajireveal, ajionyeshe kwetu kama alivyo malaika akishuka hapa, tutaangamia wote. Sasa wazazi wetu wa kwanza wao walikuwa na hiyo fursa, wanamuona Mungu kama jinsi alivyo. Unaona? Kwa hiyo wakati yote yalipopotea katika Adamu, yalipotea kwa nini? Kwa sababu walitenda dhambi. Walivyotenda dhambi, ile fursa ya kumuona Mungu live ikawa haipo tena. Kwa sababu wametenda dhambi, wakafukuzwa kutoka katika bustani ya Edeni ili watoke na wasiendelee kula ule mti wa nini? Wa uzima, wakaondolewa. Sasa Mungu akakaa na akawaza, huyu mwanadamu nilikuwa naongea naye live hivi, sasa leo ametenda dhambi, nitawasiliana naye kwa namna gani? Maana kwa kuwa mwanadamu ameshatenda dhambi, kwa ile asili ya dhambi hauwezi kumuona Mungu ukaishi.
Kwa hiyo ndio Mungu sasa akaja na mpango wa nini? Wa roho ya nini? Ya unabii. Ngoja niwaambie kitu. Roho ya unabii haijaanza jana wala juzi, ni ya tangu kipindi hicho. Sasa kupitia roho ya unabii Mungu tena akaweza kuanza kuwasiliana na watu. Mpaka hapo tuko wote? Tuko wote mpaka hapo? Yes. Kwa hiyo akaanza kuongea na watu. Na ndiyo maana kitabu cha Hesabu 12:6 kama kinavyoonekana hapo anasema, lakini kupitia huduma ya malaika watakatifu, anasema akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajijulisha kwake katika maono, nami nitasema naye katika ndoto. Sawa, eh? Ijapokuwa mmetenda dhambi, lakini anasema kama kutakuwa na nabii kati yenu, anasema mimi Bwana nitaongea nanyi kupitia maono na ndoto. Kupitia maono na ndoto. Hicho ni kitabu cha Hesabu 12 na mstari wa ngapi? Mstari wa 6. Sasa hebu tuangalie sasa. Baada ya hapo ni manabii gani ambao waliokuja, ambao Bwana aliwatumia? Kumbuka kipindi hiki kimegawanyika katika vipindi vingapi? Vinne kama sio vitatu. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha wazee, yani kipindi cha kina Ibrahim, Isaka na Yakobo. Baada ya hicho kipindi kikaja kipindi cha Wayahudi, wana wa Israel. Baada ya hicho kipindi kikaja kipindi cha mitume. Baada ya kipindi cha mitume ndio kipindi chetu hiki ambacho tupo sisi. Sasa manabii kabla la taifa la Kiyahudi, hawa ni baadhi ya manabii ambao Mungu alianza kuongea nao ili kufikisha ujumbe kwa watu wake. Yaani kama kuna jambo ambalo Mungu alikuwa nalo, aliwatumia manabii ili kuweza kufikisha ujumbe kwa watu wake. Kwa mfano, nabii wa kwanza hapa anaitwa Henok. Wote tunajua Henok ndo alipaa kwenda mbinguni, eh? Na cha kushangaza sasa, wakati nasoma nilishangaa. Ukisoma kitabu cha Yuda 1 mstari wa 14 mpaka 15, kuanzia kipindi kile Henok anatabiri ujio wa Yesu mara ya pili. Na sio mara ya kwanza, la. Yaani Henok akiwa kule Mungu anamuonyesha ujio wa Yesu mara ya pili. Unaweza ukasoma Yuda mstari wa kwanza 14 na 15. Tunamuona Nuhu, tunamuona Ibrahim, namna ambavyo Mungu aliwatumia. Nuhu akahubiri miaka 100 na ngapi? 120. Mungu akamtumia. Tunamuona namna gani ambavyo Mungu alimtumia Ibrahimu. Hiyo ni namna ambayo Mungu anaifanya ili kuweza kufikisha ujumbe kwa watu wake. Kwa hiyo hapo kuna Henok, kuna Nuhu, kuna Ibrahimu na Ayubu. Hawa ni manabii kabla ya taifa la Kiyahudi. Sasa manabii baada ya taifa la Kiyahudi wako wengi sana. Wako wengi sana. Haya, angalia hapo, kuna kina Amos, akina Yeremia, Danieli, Ezekieli, Hagai, akina Hosea, wote hao, akina Debora, akina Miriam, wote hao ni manabii ambao Mungu alipotaka kufikisha ujumbe kwa watu wake aliwatumia ili kuweza kufikisha ujumbe kwa watu wake. Sasa hawa ni manabii wakati wa taifa la Kiyahudi. Hebu sasa tuangalie manabii wakati wa kanisa la mitume. Nilivyokuwa naangalia nikamkuta nabii Agabo. Habari za nabii Agabo ziko pale Matendo ya Mitume 11, 27 na 28. Huyu nabii kutokea Yerusalemu ambaye alitabiri njaa kuu na baadaye kutabiri kukamatwa kwa Paulo huko Yerusalemu. Hawa ni manabii ambao Mungu aliwatumia katika kanisa la mitume, akina Yuda na Silas, Tunakuja kumuona Yohana wa Ufunuo. Hawa wote ni manabii ambao Mungu aliwatumia kufikisha ujumbe. Kufikisha ujumbe. Tazama hapa kuna mafungu ambayo bado Mungu anatusihi tuweze kuwasikiliza manabii hawa. Maana ni kupitia manabii hawa Mungu anaongea na sisi. Iko hivi, kama tukifunga masikio tusiwasikilize manabii hawa, hatutoweza kuisikia sauti ya Mungu. Maana sasa hivi hatuna uwezo tena wa kuongea na Mungu ana kwa ana. Mungu anaongea na sisi kupitia watu gani? Kupitia manabii. Hebu tazama hili fungu la Mambo ya Nyakati wa Pili ambalo tumelisoma. Anasema, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa, nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Yaani hapa ondoa Yuda, ondoa na Yerusalemu. Ni kama vile mtumishi wa Mungu alikuwa anasema, sikieni enyi wana Dar es Salaam, nanyi wenyeji wa Mbweni. Do you get this? Hapa anasema, sikieni enyi wenyeji wa Dar es Salaam, nanyi wenyeji wa Mbweni, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Anaendelea anasema, waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanyaje? Fanikiwa. Amos naye anasema, hakika Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia manabii siri yake. Sasa kwa kizazi cha leo, nabii ambaye amefunuliwa kwetu si mwingine ni Nabii Ellen G. White. Kama ambavyo hapa Mungu anasema tuwasikilize manabii, tuwasikilize manabii, ndivyo tutakavyothibitika. Nabii ambaye leo Mungu amemuinua, amemleta kwetu, si mwingine ni Nabii Ellen G. White. Na nitoe pole kwa yule mtu ambaye hazingatii mashauri na maonyo na mafundisho ya Nabii Ellen G. White. Natoa pole, labda baada ya ibada hii huenda tukarudi kwa Bwana. Maana nasema ole wake mtu yule ambaye asiyemsikiliza nabii, hautathibitika. Hautathibitika. Hapa anasema Ufunuo 12:17 anasema, sikiliza. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Sasa hapo tunaangalia huu ushuhuda wa Yesu. Huu ushuhuda wa Yesu ni upi? Ambao ushuhuda huu wa Yesu hata leo tunao. Huu ushuhuda wa Yesu huu ambao kupitia Nabii Ellen G. White Mungu amejifunua, ametoa shuhuda zake kupitia nabii huyu. Huu ushuhuda wa Yesu ni upi? Twende wote fungu linalofuata pale, anasema Ufunuo 19 mstari wa 10 anasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Asante kwa kujibu. Mungu akubariki. Msujudie Mungu, kwa maana tusome wote, ushuhuda wa Yesu ndio nini? Kumbe tunajua sasa kwamba kumbe ushuhuda wa Yesu ni nini? Ni roho ya unabii. Kwa hiyo unapopuuzia roho ya unabii, unampuuzia Yesu. Maana Yesu amejifunua, Yesu amejishuhudia.
Kupitia roho ya unabii. Na kwa kizazi hiki amejifunua kupitia nabii wake ambaye ni Ellen G. White. Sikilizeni niwaambie tena, wale manabii mnaowaona huko mtaani huko, akina manabii na mitume, na wana mabango makubwa, akina manabii na mitume, njoo utapokea upako, njoo utapokea muujiza wako, njoo utapokea mtoto, njoo upokee unabii wako wa mwakani. Na tunaelekea mwisho wa mwaka, tunaelekea mwisho wa mwaka. Kuna watu watakwenda kulipia fedha ili wapate unabii wa mwaka unaokuja. Chonde chonde, usidanganyike. Hiyo hela ilete. Mwezi ujao tuna effort pale wapi? Hapa hapa tuna effort. Ikafanye kazi ya Mungu. Utaliwa kekundu. Mpo? Unaliwa kekundu. Kuna mtu hapa anasema, lakini mbona nilimfuata nabii fulani akanipa mafuta ya upako na yakafanya kazi na nikashuhudia mambo yanakwenda. Nakwambia tena, bado unaliwa kekundu. Bado unaliwa kekundu. Roho hii ya unabii ambayo leo Bwana anaishuhudia kwetu, anasema shetani ana uwezo wa kuweka magonjwa ndani ya watu, na punde wanapoenda kwa manabii hao wa uongo, shetani anayaondoa, na ana uwezo huo. Na wewe Mwadventista Msabato, unapoliacha kanisa la Bwana na kuwaacha wachungaji, unawaacha wazee wa kanisa na kuwaona hawana upako, na kwenda kule, hauna ulinzi tena wa Mungu. Shetani atafanya miujiza kwako na wewe utaona ni Mungu amefanya, kumbe ni shetani amefanya. Na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, hakika kwao hakuna nini? Hakuna asubuhi. Tusidanganyike, hakuna nabii wa kweli anapatikana hapa. Na hii nuru ya roho ya unabii halijapewa kanisa lolote duniani. Hakuna kanisa la Kiprotestant ambalo limepewa nuru hii ya roho ya unabii kama sio sisi Waadventista wa Sabato. Manabii wala ambao tunaowaendea wa kule duniani tunaliwa kekundu. Tubaki miguuni pa Bwana. Hapa ndipo penye usalama. Na kama ulifanya makosa na kwenda kule, Yesu amekusamehe kuanzia leo. Yes. Kwa hiyo imethibitika kwamba ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Sikiliza. Katika imani za msingi za Waadventista wa Sabato ni imani ya 18. Tunaamini juu ya roho ya unabii. Na tulivyobatizwa tuliapa kwa kunyosha mikono kwa kuamini juu ya roho ya unabii. Na tunaendelea kuamini na tutaamini mpaka Yesu anakuja. Na iko hivi, karama hii ya roho ya unabii itadumu kuendelea kuwepo mpaka Yesu atakapokuja. Kwa katika imani zetu za msingi ambazo ziko 28, hii imani ni imani ya 18. Nayo inasomeka hivyo kama jinsi inavyoonekana kwa Kiswahili. Maandiko yanashuhudia kwamba moja ya karama ya Roho Mtakatifu ni unabii. Karama hii ni alama ya kutambulisha kanisa la Masalio, na tunaamini ilidhihirishwa katika huduma ya nani? Huduma ya nani? Ya Nabii Ellen G. White. Karama hii ya unabii kwa ulimwengu wa sasa imedhihirishwa tu kwa Nabii Ellen G. White.
Amepimwa katika vipimo vyote, katika mizani yote, na amethibitika kuwa nabii wa kweli wa Bwana. Na kipimo pekee kilichotumika kumpima nabii huyu ni Biblia, na ni Biblia pekee. Sasa nakukumbusha, yule nabii anayekupatia mchanga, yule nabii anayekupatia mafuta ya upako, yule nabii anayekwambia gusa TV na utapona, mpime kulingana na Biblia takatifu. Je, yuko salama? Kama anapwaya, basi si nabii wa Bwana. Nabii huyu amethibitika. Twende haraka. Maandiko na roho ya unabii yana mwandishi mmoja. Iko hivi, na hii ni nukuu kutoka katika Three Angels Message, kitabu cha Three Angels Message, ukurasa wa 30, paragraph ya 3. Biblia, aliyevuvia uandishi wa Biblia ndiye aliyevuvia uandishi wa roho ya unabii. It's the same. Mungu aliyemtokea Danieli, Mungu aliyemtokea Yeremia ndiye Mungu aliyemtokea nabii Ellen G. White. Yana uvuvio sawa kabisa. Roho Mtakatifu ndiye mwandishi wa maandiko na roho ya unabii. Haya si ya kupotoshwa. Tusijaribiwe kupotosha maandiko haya. Biblia na roho ya nini? Ya unabii. Tusipotoshe. Roho ya unabii haikutolewa wala haiwezi kamwe kutolewa ili kuchukua nafasi ya nini? Ya Biblia. Roho ya unabii yenyewe ili iweze kuthibitika, tunatumia Biblia kuithibitisha. Kwa hiyo hakuna namna roho ya unabii itachukua nafasi ya Biblia. Roho ya unabii iko pale, tutasoma baadaye, kutufanya tuweze kuielewa Biblia. Kwa mfano pale mbele kuna mfano ambao mtauona. Roho ya unabii inaturudisha kwenye Biblia na kutufanya tuweze kuielewa Biblia. Kwa hiyo roho ya unabii haichukui nafasi ya Biblia. Biblia itabaki kuwa Biblia na kama nuru kuu. Kwa hiyo roho ya unabii haichukui nafasi ya nini? Ya Biblia. Kwa maana maandiko yanasema waziwazi kwamba neno la Mungu ndilo kipimo ambacho mafundisho yote na uzoefu lazima ujaribiwe kwayo. Ndio maana Isaya anasema, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, kwao hapana asubuhi. Asante. Ellen G. White, kazi ya Ellen G. White haitofautiana na ile ya manabii wa Biblia. Is the same, kwa sababu aliyewavuvia ndo huyu huyu alimvuvia na nabii Ellen G. White. Kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 661 anasema, katika nyakati za kale Mungu alizungumza na wanadamu kwa vinywa vya manabii na mitume, kama tulivyowaona manabii hapo mwanzoni na namna ambavyo Mungu alizungumza nao. Kwa zamani Mungu alizungumza kwa vinywa vya manabii na mitume. Anasema katika siku hizi anazungumza nao kwa ushuhuda wa Roho wake. Anaposema kwa ushuhuda wa Roho wake, anatuambia anazungumza na sisi kwa njia ya roho ya unabii ambayo kwa ulimwengu wa leo imefunuliwa kwa nabii Ellen G. White. Anasema, sikilizeni hapa ndo kuna kitu tujifunze. Hakukuwa na wakati ambapo Mungu aliwafundisha watu wake kwa bidii zaidi kuliko anavyowaagiza sasa kuhusu mapenzi yake na njia ambayo angetaka waifuate. Sikiliza. Katika historia ya ulimwengu, yani jinsi ambavyo Mungu alijifunua kuanzia kule nyuma na kuendelea, anasema kipindi hiki Mungu amejifunua zaidi kuliko kipindi kingine chochote. Kwa hiyo Mungu anataka tuyajue mapenzi yake. Kwa hiyo unapopuuzia roho ya unabii unachungulia kifo.
Unachungulia kifo. Sababu ya kuwa na ushuhuda. Kwa nini tuwe na roho ya unabii? Kwa nini tuwe na roho ya unabii? Anasema neno la Mungu linatosha kuangazia akili iliyofichwa zaidi. Yaani Biblia inatosha kabisa. Lakini anasema na linaweza kueleweka na wale ambao wana hamu ya kulielewa. Lakini japokuwa haya yote, wengine wanaodai kulifanya neno la Mungu kuwa funzo wamejikuta wakiishi kinyume cha moja kwa moja kwa mafundisho yake. Yaani roho ya unabii imekuja kama nilivyosema kuturudisha kwenye Biblia. Maana Mungu alijifunua kwetu sisi kwa njia ya Biblia. Lakini badala yake tumekuwa tukiishi kinyume na maandiko. Bado rehema za Bwana zikaja, akajifunua tena kupitia roho ya unabii, akiwaita watu sasa kurudi katika maandiko. Ndio dhumuni kubwa la Mungu kutupatia shuhuda. Kwa hiyo anawaalika waume na wanawake bila udhuru. Mungu anatoa ushuhuda ulio wazi, akiwarudisha kwenye neno ambalo wamepuuza kulifata. Na ni hatari sana kwa Mkristo wa leo unapokaa bila kusoma Biblia. Ni hatari sana. Ni hatari sana kwa Mkristo wa leo kuyapuuza maandiko ya Biblia. Rehema tena imekuja inaturudisha tuweze kurudi pale kwenye Biblia, tuweze kujifunza na kuelewa kwa maombi mengi, na Mungu atatusaidia. Haleluya Bwana. Ni mpango wa shetani kudhoofisha imani ya watu wa Mungu katika ushuhuda. Ukimwona mtu anaikejeli roho ya unabii, the devil is behind. These are not my words. Hii ni nukuu ya Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 4, ukurasa 211. Ni mpango wa shetani kuwafanya watu wapuuze nini? Wapuuze shuhuda. Na ukipuuzia roho ya unabii, utaipuuzia Biblia pia. Unapopuuzia maandiko ya nabii Ellen G. White, automatically utaipuuzia na Biblia. Anasema shetani anajua jinsi ya kufanya mashambulizi yake. Sikiliza hapa, anasema anafanya kazi katika akili ili kuchochea wivu na kutoridhika kwa wale walio wakuu wa kazi. Hivi wakuu wa kazi ni akina nani? Wakuu wa kazi wanapaswa kuwa watu wa maombi sana, ili shetani asiwatumie katika kupuuzia nini? Kupuuzia shuhuda au kuipuuzia roho ya unabii. Anasema kinachofuata, karama zinatiliwa shaka. Unaona sasa? Basi hata hivyo ina uzito mdogo, na haya maneno yamekuwa yakisikika miongoni mwetu ya kwamba hata hivyo roho ya unabii is just something, ina uzito tu kidogo. So we don't bother to take it as it is. Kwa hiyo ni mpango wa shetani kuwafanya watu kupuuzia ushuhuda, kuipuuzia roho ya unabii. Na kuna kiongozi mmoja anasema unapokuwa una promote mgawanyiko, nadhani alikuwa ni baba wa taifa, anasema mnapoleta Uzanzibari na ubara haitoishia hapo, itakuja kwenye koo, hapo mtaanza kugawanyika. Mkigawanyika kwenye koo, hata kwenye familia mtaanza kugawanyika. Kwa hiyo unapoanza kuipuza roho ya unabii, usidhani ya kwamba hata Biblia utaiamini. La hasha. Anasema Bwana anakusudia kuwaonya, kukaripia, kushauri kupitia shuhuda zinazotolewa. Kwa kupitia roho ya unabii, na wiki hii tutajifunza roho ya unabii katika mlengo wa afya. Bwana anakusudia kukaripia kwa wale ambao tuna ulaji mbovu. Wewe babu na miaka 60 bado unakunywa soda, wiki hii karipio lipo. Njoo. Njoo. Wewe ambaye haufanyi mazoezi, wiki hii karipio lipo. Njoo.
Wewe ambaye unakula kula tu haufati utaratibu, roho ya unabii iko hapa kutoa karipio, kushauri kupitia hizi shuhuda zote ambazo zinatolewa. Ninapoelekea mwisho, hapa kuna mfano. Mfano huu ninauleta kwenu, na kama basi ulikuwa haunisikilizi, nisikilize katika hili. Hebu msalimie jirani, mwambie haujambo, somo linaendelea. Okay, vizuri sana. Huu ni mfano wa mwisho ambao kupitia mfano huu ninauleta kwenu muone namna gani ambavyo roho ya unabii ni ya muhimu sana kwetu sisi kuweza kuielewa Biblia. Ijapokuwa fungu liko hapa la Marko 13:35 na 36. Iko hivi, fungu hili wewe kama sio msomaji mzuri wa roho ya unabii utakuja na maana tofauti kabisa. Ndio maana kati ya mafungu mengi ambayo yaliyopo katika Biblia nimesema basi hili fungu hili ndo likawe mfano katika siku ya leo. Fungu hili linasema, wala msijali, tunaweza tukasoma wote. Marko 13:35, 36, tufungue kwenye Biblia zetu. Ninajua miongoni mwetu kuna wazee ambao hawawezi kuona vizuri maandishi haya. Tufungue Biblia Marko 13:35 na 36. Kama umepata sema yes. Bado Biblia zinakwenda. Funua, funua. Funua twende wote. Napoenda kuhitimisha, funua twende wote. Tuone namna gani ambavyo roho ya unabii ni ya muhimu sana katika kanisa letu. Na ndio maana nuru hii imefunuliwa tu kwetu ambao ni wa Protestant wa kweli. Kitabu cha Marko 13:35 na 36. Kama umepata sema yes. Asante, tunasoma. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa nini. Oh, haleluya! Bwana Mungu abariki. Au awikapo jimbi. Anaposema jimbi hapa anamaanisha mnyama gani? Jogoo. Watoto wa 2000 hawaelewi jogoo. Si wamekulia mjini? Sisi hatukuwa na saa. Akina wang'ombe hawa hawakuwa na saa ili aweze kuamka. Kama alikuwa hana jogoo pale kwao, alikuwa anamtegemea jogoo wa jirani. Sasa ukute jirani yule jogoo usiku ule kamchinja. Na alikuwa anamtegemea aweze kumwamsha. Ilikuwa ni huzuni sana. Kwa hiyo hapa anamaanisha jogoo au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Hili fungu kilisoma, unadhani kwa haraka haraka linamaanisha nini? Ujio wa nani? Ujio wa nani? Wa Yesu Kristo. Na ni kweli kabisa. Ukiliangalia haraka haraka hili fungu ni kama vile linamaanisha ujio wa Yesu Kristo, tena ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Na ndio maana nikasema tuone kwa namna gani ambavyo roho ya unabii ni ya muhimu sana katika kujifunza Biblia. Unapoiweka roho ya unabii pembeni, umeiweka Biblia pembeni. Na hakuna mwanatheolojia, hakuna profesa wa theolojia mwenye kutoa tafasiri nzuri ya maandiko ya Biblia kama roho ya unabii. Hayupo.
Ni roho ya unabii inatupatia tafasiri nzuri ya Biblia. Matukio yote ambayo ya kinabii yaliyotabiriwa, bila ya roho ya unabii tusingeyaelewa. Na ndugu zangu, iko hivi, sikilizeni. Si tumeona Enoch alianza kutabiri ujio wa Yesu tangu kipindi hicho, miaka sijui elfu ngapi iliyopita akatabiri. Na Enoch na watu wengine waliosikia habari zile walikuwa na shauku ya kumwona Yesu akija mara ya pili, lakini hakuja kwa wakati wao. Kwa hiyo tangu kipindi kile kuna watu ambao wamekuwa na shauku ya habari hizi njema ya kumwona Yesu akija na wingu la malaika kuja kuwachukua wateule wake, lakini hawakupata hizi fursa. Tunakumbuka Danieli anaambiwa ya kwamba mambo haya niliyokuonyesha uyafunge mpaka wakati wa nini? Wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho umekuja na mambo yale yakafunguliwa. Sisi tumepewa fursa ya kuyaelewa ya kwamba yalikuwa yana maana gani. We are the generation. Yaani Mungu amefunua kila kitu. Yaani kafunua kila kitu, everything is open, everything is open. Is open, everything is open. Na haya yote ameyafanya kimakusudi, watoto wake walielewe neno, wajiandae Bwana anapokuja mara ya pili. Ndio maana kwa kipindi kile siku za mwisho zilikuwa hazijakaribia, akawaambia la hasha, yafunge watoto wangu, akina Bageni, akina Manongi, akina Charles, akina nani, wote hawa, akina Mrs. Borega, hawa ndo watoto wangu ambao nataka maneno haya wayajue. Ni sisi. Hakuna generation nyingine mbele baada ya hii. It is only this generation ambayo Mungu anazungumza na sisi. Anasema kaeni tayari, Bwana anakuja, kaeni tayari. Amejifunua zaidi kwetu sisi, yani kwa namna ambavyo hatutegemei. Kila kitu kiko wazi. Twende sasa kwenye fungu letu. Sasa hili fungu ukiliona hapa utadhani ya kwamba anamaanisha ujio wa Yesu mara ya pili, lakini hamaanishi hivyo. Na wakati fulani tumekuwa tukilitumia hili fungu, tunahubiri, tunasema Yesu anakuja, awikapo jogoo au asubuhi Yesu anaweza kaja, lakini haikuwa na maana hiyo. Roho ya unabii ina majibu haya. Twende sasa. Sikiliza sasa. Sasa hapa nabii anatoa tafasiri ya hili fungu. Sikiliza anachokisema. Anasema hivi, nitasoma kwa wale ambao hawana uwezo wa kuona hapa mbele, nitasoma vizuri kabisa ili twende wote. Nabii anatoa ufafanuzi, anasema hivi, Yesu ametuachia neno. Nabii anarudi kwenye fungu, anarifaa fungu kama jinsi lilivyo. Anasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au jogoo au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Amemaliza kunukuu. Nabii anaendelea na maelezo, anasema hivi. Sasa nabii anakuja na maelezo, anasema hivi, tunangoja na kukesha kurudi kwake Bwana ambaye ataleta asubuhi, asije akatukuta tumelala. Nabii sasa anauliza swali, je, hapa inarejelewa saa ipi? Kwamba hilo fungu hilo lina maana gani? Sikiliza, nabii anasema si kwa ufufuo wa Kristo katika mawingu ya mbinguni kupata watu wamelala. Anasema hapana, hapana. Anaendelea, bali kwa kurudi kwake kutoka katika huduma yake katika patakatifu pa patakatifu mbinguni, atakapovua mavazi yake ya ukuhani na kujivika mavazi ya kisasi, na amri itakapotolewa, yeye asiye haki na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kuwa nini? Mtakatifu. Do you get the point now? Hello? Hebu tupingane mikono. Kumbe Marko 13:33 mpaka 35 haimaanishi ujio wa Yesu mara ya pili. Anatupeleka katika huduma ya Yesu katika hekalu la mbinguni, ambalo tunajua huduma ile ilianza mwaka gani? 1844 na inaendelea. Yesu alipotufia pale msalabani, tulipokea haki kwa imani. Kupitia haki kwa imani tulipata fursa ya kuweza kuishi, justification by faith. Baada ya hapo zoezi lile likaendelea katika hekalu ya wapi? Ya mbinguni. Ni katika hekalu la mbinguni kuna kitu kinaitwa justification by faith. Kwa hiyo kule huduma ya maombezi inaendelea, na huduma hiyo hatujui ya kwamba itaisha lini. Ndiyo maana mwandishi ambaye ni Marko anasema, kesheni Bwana wa nyumba ajapo hamtajua. Na ni kweli hatutajua kipindi ambacho rehema au ukomo wa maombezi kule mbinguni utaisha, hakuna atakayejua. Ndio maana mtumishi wa Mungu anasema kesheni. Na wakati mwingine we are so much focused na ujio wa Yesu mara ya pili, tumekuwa wakati mwingine tukipuuzia huduma ya Yesu katika hekalu la mbinguni, ambalo hilo ni daraja hasa kwetu sisi Waadventista wa Sabato, ni daraja ambalo litatuvusha. Kama tukiqualify hapa, tutapata nafasi ya kuvuka kuwa katika kundi la wale watu ambao watamuona Yesu anapokuja mara ya pili. Haleluya Bwana. Kwa hiyo iko hivi, kama usipo qualify katika huduma ya Yesu katika hekalu la mbinguni, hautaweza kumuona Yesu anapokuja mara ya pili. Marko hapa anasema, na somo hili hasa kwetu sisi ambao tunamwamini Yesu katika imani hii ya Waadventista wa Sabato ni la muhimu mno mno mno. Tuyafue mavazi yetu katika damu ya mwana kondoo, tabia zetu zifanane na tabia za Mungu. Wala ambao wamekuwa wakija mchana, tulikuwa tukijifunza habari hizi, ni muhimu mno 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 mno. Ndiyo maana Biblia inasema kuja kwa Yesu kutakuwa kama kipindi kile cha Nuhu. Watu watakuwa wakinywa, wakioa na kuolewa, wakiendelea na shughuli. Kumbe kule mbinguni majina yanafungwa. Yanafungwa. Na hukumu ya upelelezi inaanza kwa kanisa la nani? Kwa kanisa la Mungu. Sisi ambao ni Waadventista wa Sabato tutatanguliwa kwanza, alafu rehema itakuwa imebaki kwa watu ambao sio Waadventista wa Sabato, wa Protestant wengine. Kwa hiyo Bwana anatuita leo sisi Waadventista wa Sabato kuhakikisha kwamba usiendekeze dhambi ya aina yoyote. Sikiliza hapa, wala msijali, naenda kumaliza. It is very important. Anasema Yesu anapoacha kumtetea mwanadamu, kesi za wote huamliwa milele. Kumbuka haya maelezo, nabii anaendelea kuelezea fungu la Marko 13:35 mpaka 36. Huu ni wakati wa hesabu na waja wake. Kwa wale ambao wamepuuza maandalizi ya usafi na utakatifu, Unaowafaa kuwa ni watu wanaomngojea kumkaribisha Mola wao. Anasema jua huzama katika giza na halichomozi tena, halichomozi tena. Muda wa majaribio unafungwa. Maombezi ya Kristo yanakoma mbinguni. Wakati huu hatimaye huwajia wote kwa ghafla. Mlango wa rehema unapofungwa unakuja kwa ghafla. Hakuna atakayejua. Ndio maana maandiko yanasema tukeshe. Anaposema kukesha ni kwamba usiendekeze dhambi, maana haujui mlango wako wa rehema utafungwa lini. Na punde utakapofungwa, especially kwa Waadventista wa Sabato, hauna nafasi nyingine. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi ambao ni watu wa Mungu kuvaa tabia ya Yesu. Una dhambi ambayo umekuwa ukiitenda miaka nenda rudi, mwambie Yesu akusaidie. It's time to tell Jesus for a help. Tuvae utakatifu wa Bwana. Anasema walichoka kusubiri na kukesha, wakawa hawakujali kuhusu kuja kwa Bwana wao. Yaani kuna, oh Yesu wangu, Yesu tuhurumie sana. Kile kilichotendeka kwa Wayahudi ni kile kinachotendeka leo. Kuna watu hawajali ujio wa Yesu Kristo. They don't care. Ni habari ambazo wakati mwingine ukimwambia, mbona tumesikia tangu huko. Mimi nimezoea kwenye hili kanisa nasikia hizo habari. Ah Bwana, tutafute hela. It is true. Tutafute hela. But he is coming. Walipuuzia kukesha. Anasema hawakutamani kuonekana kwake, na walidhani hakuna haja ya kuendelea hivyo wakingojea. Walikuwa wamekatishwa tamaa katika matarajio yao na wanaweza kuwa tena. Sasa hapa anasema walihitimisha kwamba kulikuwa na wakati wa kutosha wa kuamka. Kuna watu wanasema jamani, we still have time. We still have a lot of time. Tuna muda jamani, muda bado. Hebu tuendelee kidogo. Huenda kuna dhambi unaifanya, unasema bado kuna muda. Ngoja niendelee. Ngoja niendelee, bado kuna muda. Bado kuna muda. Wangekuwa na hakika ya kwamba, anasema walihitimisha kwamba kulikuwa na wakati wa kutosha wa kuamka. Wangekuwa na hakika kwamba hawatapoteza nafasi ya kupata hazina ya kidunia. Ingekuwa salama kupata yote ya ulimwengu huu kadri wawezavyo. Napokwenda kumalizia, tusikilizane hapa. Ni kweli kabisa tuna wajibu wa kuitafuta shekeli. Na hata mimi napambana kuitafuta hii dolari. Dolari ni nzuri ndugu zangu. Amesema sana, ni kweli kabisa. Shekeli ni nzuri ndugu zangu, ni nzuri kabisa shekeli. Nani asiyependa ikiwa mfukoni? Hasa sisi wanaume, ikiwa hapa na kuwa na confidence mbele ya mke wangu, naambia mama, unataka nini? Sema chochote nitakupa. Shekeli iko mfukoni hapa, na ni nzuri kuitafuta, kuweka juhudi katika kuitafuta, lakini tusisahau ya kwamba siku ya Bwana inakuja. Siku ya Bwana inakuja. Kaka Washima, siku ya Bwana inakuja. Tuitafute tukijua siku ya Bwana inakuja. Ni vizuri kabisa kutafuta maendeleo ya ulimwengu huu, lakini tusisahau ya kwamba siku ya Bwana inakuja. Tusiwe bize kwenye kutafuta shekeli, kutafuta maendeleo, kutafuta hivi na vile, tukamweka Mungu pembeni. Kuanzia Sabato mpaka Sabato husomi neno la Mungu, hakuna maombi, Unasema hata hivyo hizi habari zimekuwepo tu, tuendelee kutafuta hela, tutafute hela. Ni kweli tutafute hela, lakini tutambue ya kwamba siku ya Bwana inakuja. Hasa kwetu sisi ambao ni Waadventista wa Sabato, tuwe makini sana na tuitafute shekeli hiyo katika njia ambayo ni halali. Huenda kuna vyanzo ambavyo vimetuletea fedha, ndiyo tunafaidika, tunatamba mjini, tunatamba na marafiki zetu, tunatamba na wazazi wetu, tunatamba huku na kule, lakini vyanzo hivyo si halali, na Mungu anapokuangalia machozi yanatiririka, maana mlango wa rehema unakwenda kufungwa. Tutafute hela, lakini tujue Bwana anakuja. Sasa hapa anamalizia anasema, angekuwa salama kupata yote ya ulimwengu huu kadri awezavyo, na katika kutafuta ya ulimwengu walipoteza wasiwasi wote wa hamu ya kuja kwa Bwana wao. Tusikilizane. Katika iko hivi, kuna lile fungu linasema ukiupenda ulimwengu, kumpenda nani hakumo? Kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Tuwe makini sana. Tusiupende ulimwengu ukafuta hamu ya Yesu ndani ya mioyo yetu. Maana kwa kufanya hivyo tunapalilia kifo chetu. Tunapozama zaidi katika ulimwengu, tunamuondoa Yesu katika mioyo yetu. Tunapozama katika kutafuta mali za ulimwengu huu, tunapozama katika kutafuta shekeli, mnikoti vizuri, mnikoti vizuri. Sijasema kutafuta shekeli ni vibaya, lakini unapozama kwenye kutafuta shekeli, hakikisha Yesu yuko hapa. Nenda naye kama kakipochi kako, yani uko naye bampa to bampa. Isifike mahala unatafuta shekeli, unamweka Yesu chini, ubaki na shekeli. Hatari inakuja mbele yetu. Lakini wakati hamu yao ilizikwa katika faida zao za kidunia, kazi ilifungwa katika patakatifu pa mbinguni na hawakuwa tayari. Tutakapoendelea kuitafuta fedha, kupambana na ulimwengu, kwenda huku na kule, njooni kwenye juma la uamsho, hatupo. Tuko wapi? Tuko kazini. Ni kweli tuko kazini, ni kweli kabisa tuko kazini, ili watoto waende shule, wazazi kule kijijini waweze kuishi na kazi ya Mungu iendelee. Ni kweli, lakini lazima tutafute muda kwa ajili ya Bwana. Lazima tutafute muda kwa ajili ya Bwana. Tusijitose kiasi hicho kwenye kutafuta mambo ya ulimwengu huu. Tunavyozidi kuzama katika ulimwengu, ndivyo ambavyo mlango wa rehema utafungwa bila sisi kujua. Kwa ni lazima tumtangulize Yesu katika kila jambo. Mwisho kabisa anasema, ninapendekeza kwako. Nukuu yangu ya mwisho, nukuu hii ya mwisho inasema, ninapendekeza kwako msomaji mpendwa wa neno la Mungu kuwa kanuni ya imani na katika utendaji wako. Kwa neno hilo twapaswa kuhukumiwa. Mungu katika neno hilo ameahidi kutoa maono katika siku za mwisho kama ambavyo imeandikwa katika Yoeli 2:28, si kwa kanuni mpya ya imani bali kwa ajili ya faraja ya watu wake na kuwarekebisha wale wanaokosea kutoka kwa kweli ya Biblia. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Aendelee kuwaangazia nuru ya uso wake. Habari hizi zikanenepeshe mifupa, zitufanye tuwe karibu na nani? Na Mungu. Mungu anatupenda. Anatamani kila mmoja anayekuja kuhudhuria ibada hii, anapokuja mara ya pili, awe miongoni mwa watu ambao watamlaki hewani. Ni kweli kuna mambo ambayo yatatugharimu kuyaacha, Lakini as long as ni kwa faida ya Bwana, tuyaache ili tuwe salama. Kuna mambo ambayo yatatugharimu kweli, na wakati mwingine maisha yetu yatabadilika. Even our social status zita change kwa sababu tumeamua kuyaweka chini na tuende na nani? Tuende na Yesu. Ndio maana Biblia inasema Ukristo ni gharama. Ni bora tuwe na Ukristo ambao ni gharama, lakini ninapoangalia mbele naiona taji ya uzima, kuliko ning'ang'anie kitu ambacho kitanifaidisha katika ulimwengu wa hapa. Ninapoangalia mbele naona kifo cha milele. Mungu atusaidie sana. Wangapi wanasema Bwana nisaidie, nisaidie? Oh, Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Miongoni mwetu tuna kiongozi wa union ambaye ni associate treasurer. Atakuja hapa atatuombea. Mungu atusaidie. Ulimwengu huu usitumeze, lakini Yesu abaki moyoni. Twende naye kila kona, twende naye popote pale, abaki moyoni. Mambo ya dunia yasituhadae, hayana nafasi katika ufalme wa Bwana. Yasituhadae mambo ya dunia. Tubaki na Yesu, na Yesu hivi karibuni ataonekana. Basi tusimame tuombe. Karibu hapa mbele. Tunapokwenda kuomba, huenda miongoni mwetu kuna mtu anayesema Yesu nisaidie sana. Na leo hapa tuna ubatizo. Huenda kuna mtu leo anasema hata tu kupitia somo la leo, anasema niko tayari kuyatoa maisha yangu kwa Bwana ili niwe tayari kubatizwa katika ubatizo wa leo. Je, kuna mtu kama huyo? Kama yupo anaweza akatembea. Yeyote ambaye anasema niko tayari kumfata mwanakondoo popote pale aendapo, na nipo tayari kwa ajili ya ubatizo. Je, kuna mtu kama huyo? Jicho la Bwana linaangaza na malaika wake wanaangaza kabla mtumishi hajakwenda kuomba. Je, kuna mtu kama huyo? Karibu. Huenda Bwana anazungumza na wewe uweze kumfahamu Yesu kwa njia ya ubatizo. Karibu. Yesu anaangalia, anatazama. Je, kuna mtu kama huyo ambaye angependa leo aweze kupata ubatizo? Yesu anaita. Twende kwa Yesu. Karibu. Sauti hii itaendelea kusihi. Asante dada. Wazee mpokeeni. Hapa se na nyoyo kwake Mwokozi kuonana na milele. Je, kuna mwingine? Kuna mwingine? Nafasi bado ipo. Yesu anakuita, karibu, karibu kwa Bwana. Karibu kwa Yesu. Yesu anatupenda. Oh, karibu dada, karibu dada. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Karibu dada.
Karibu sana. Na furaha mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kutwa. Tunapoenda kuhitimisha, je, kuna aliyebaki huko? Mwangalie jirani yako. Sauti ya Bwana inaita. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tutakwenda kuomba, mtumishi wa Mungu atawaombea watu hawa ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Lakini atakwenda kuwaombea na washiriki wote ili maisha yetu ya kiroho yaendelee kuimarika. Basi tufumbe macho tuombe. Wakati huo ukiendelea kutafakari somo la leo, wewe mwenyewe unajielewa vizuri na ni wapi ambapo umeteleza. Unatamani Mungu aendelee kutenda, aendelee kukuimarisha ili uendelee kusafiri katika safari ya imani, safari ya Yesu Kristo. Mungu abariki sana.
Tuombe. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na upendo, mchana wa leo tunanyenyekea chini ya mbawa zako, maana ndipo mahali palipo salama. Mchana wa leo tunakuja kama tulivyo na majeraha mbalimbali ya mwovu shetani. Tunakusihi Bwana ukatupokee. Lakini kwa namna ambavyo siku yako ya kurudi inavyozidi kusogea, kwa namna ambavyo mlango wa rehema unafungwa hivi punde, tusaidie Bwana tukawe sehemu ya watakaookolewa. Ziko dhambi zinavyotukumba kila mmoja kwa namna yake, ziko shughuli zinazotutenganisha na wewe, lakini mchana wa leo umetukumbusha kwamba ni heri kupata hasara kitambo kwa ajili ya faida ya milele. Kila mmoja aliyesimama amepata fursa ya kutafakari maisha yake. Tafadhali Bwana, kila mmoja ukamtendee kwa kadri ya wingi wa rehema zako, na utupatie fursa tena ya kuandikwa majina yetu katika kitabu kile cha uzima. Lakini kwa namna pekee kama kanisa tunayo furaha kwa ajili ya ndugu zetu ambao wanakabidhi maisha yao kwako. Tunaungana na mbingu zinazofurahi kwa mtu mmoja tu, lakini wako wana na binti zako mbele hapa wanajitoa kwako sasa. Bwana, badilisha historia ya maisha yao tangu sasa, wakatembee katika upya wa uzima. Wanapokuwa wakibadilisha maisha yao na kuishi maisha ya kuchumilia wokovu, na wale ambao tulibatizwa zamani, tubatize upya tena. Tubatize kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunapotembea watu wakakuone wewe, na unaporudi Bwana ukakute kundi kubwa la watu wakikusubiri kukupokea unaporudi mara ya pili. Lakini katika mchana wa leo huenda yupo mmoja alikuja akiwa ni mgonjwa. Mchana wa leo kamtangazia uponyaji. Huenda amekuja mtu mmoja akiwa na shida ya kupata kazi. Huenda amekuja mtu mmoja akiwa na shida katika familia yake. Bwana, anapoondoka shida yake iwe imetatuliwa. Tunashukuru kwamba umesikia na tunaamini kwamba utatenda, kwani tumeomba kupitia jina kuu la Yesu Kristo. Amina.